Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakutukuza Mungu mkuu, Mungu utendaye ishara, miujiza na maajabu katika maisha yetu ya kila siku. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya Ijumaa ya leo, kwa sababu ya uaminifu wako Mungu ambao umekuwa pamoja nasi. Baba, ninakushukuru usiku mzima ulivyotulinda na kututegemeza na mkono wako wenye nguvu. Baba, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umetufadhili na jeshi la malaika wako watakatifu. Baba, ninakushukuru kwa neema yako ya wokovu na afya asubuhi ya leo. Baba, ninakushukuru kwa yote ambayo Mungu wetu umeendelea kututendea katika maisha yetu. Pokea Mungu wangu sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba Roho Mtakatifu, tunapoenda kujifunza tena neno lako, Bwana wangu na Mungu wangu, tufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko, na Bwana ukatusaidie katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, Mungu mwaminifu akubariki kwa jinsi ambavyo tumeendelea kutembea pamoja katika sehemu ya mfululizo wa maombi yetu haya ya neema, kumaliza mwezi wa 4 na kuanza mwezi wa 5. Leo ni siku ya 29 ya mfululizo wa maombi wa siku hizi za mwezi wa 4 ambazo Mungu ametujalia neema ya kumtumikia, na kesho tunamaliza mwezi wa 4 na kesho kutwa tunaanza mwezi wa 5. Na Mungu akanipa ufunuo huu, tukakae magotini kumlingana Bwana kwa maombi haya siku 7, ikaachilie neema ya nguvu ya maombi ndani yetu katika kusonga mbele katika kulitumikia kusudi la Mungu. Na Mungu akubariki wewe ambaye tumekuwa tukiungana pamoja na wewe kwenye maombi haya. Mungu akubariki sana. Watu ambao mmekuwa mkitupa shuhuda mbalimbali, Mungu awabariki. Na mpendwa msikilizaji wangu Amka na Yesu, usijione kana kwamba umechelewa. Haujachelewa. Bado milango iko wazi kabisa ya kuungana pamoja nasi katika maombi yetu haya. Bado unayo nafasi. Kwa hiyo nikukaribishe, karibu tuungane pamoja, karibu tumtafute Mungu pamoja, karibu wala usikate tamaa. Mungu alitupa ufunuo wa ujumbe wake wa kinabii katika Petro wa kwanza 5:10, anasema, na Mungu wa neema zote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawaimarisha, atawathibitisha, atawatia nguvu na kuwapa msingi imara. Hili ndio limekuwa neno letu la kinabii ambalo Mungu ametupa, na tukagundua kwamba kumbe Mungu ni Mungu ambaye ameachilia neema nyingi sana kwenye maisha yetu. Na kwa sehemu ziko neema ambazo tumekuwa tukijifunza na Mungu ameendelea kutusaidia. Kama utakumbuka jana tulikuwa tukijifunza kwa habari ya neema ya Mungu ya uwezesho, kwamba iko neema ya Mungu ya uwezesho ambayo inatuwezesha kupiga hatua katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Kama tungetumia nguvu zetu za kimwili tusingeweza, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu ya uwezesho inatusaidia kuvuka siku kwa siku. Pendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, nilisema kwamba neema kitu ambacho Mungu anatupa katika mazingira ambayo sio kwamba tulistahili, lakini Mungu anatupa tu kwa jinsi ambavyo pendo wake ameuachilia juu yetu.
Na mimi nataka nikusaidie kuelewa jambo moja kwa habari ya neema ya Mungu. Neema ya Mungu, mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, ni mpya kila siku asubuhi. Kila siku neema ya Mungu ni mpya. Kila siku. Kwenye Zaburi ya 103 mstari ule wa 8, Roho Mtakatifu anasema hivi: Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Na kwenye Maombolezo 2 soma kuanzia mstari wa 20 na kuendelea, anasema ni huruma za Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa sababu rehema zake ni mpya kila siku asubuhi. Sifahamu sana kuhusu wewe msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, lakini unaweza ukakubaliana nami kwamba siku zote kama wanadamu haiwezi kapita muda mrefu pasipo kufanya makosa. Kuna maeneo mengi tu tunafanya makosa katika maisha yetu. Tusipokubali ukweli huu, hatutakuwa na matokeo mazuri ya kwenda mbele za Mungu kuomba rehema. Lakini kama ukielewa kwamba sisi wanadamu ni viumbe dhaifu, kila wakati tunahitaji neema ya Mungu, utakubaliana na mimi kwamba ombi la kumshukuru Mungu kwa neema yake kila siku asubuhi nafikiri ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo hebu weka hili kwenye sehemu ya maombi yako Ijumaa leo. Weka ombi hili tena kwamba kila siku mshukuru Mungu, shukuru Mungu kwa neema yake ya uzima. Lakini pili, mshukuru Mungu kwa neema yake ya wokovu ambayo ameiachilia juu yako. Kama Mungu amekuokoa, kama Mungu amekusafisha dhambi zako, nadhani haya ni maombi ambayo huwezi ukayaepuka kumshukuru Mungu. Kama kuna maombi ya shukrani kwenye maisha yetu tunaweza tukawa tunayafanya kila siku pasipo kukoma, kwanza ni kumshukuru Mungu ambaye anatupa neema ya uzima, yani unavyoamka kama sasa hivi Mungu amekupa neema ya uzima, umeamka salama. Yamkini wengine bado wako vitandani, yamkini wengine tayari wameanza safari zao kuelekea kwenye majukumu yao, kuelekea kwenye biashara zao, kuelekea kwenye utafutaji. Kwa hiyo hii ni neema ya shukrani ya kwanza, kumshukuru Mungu kwa neema yake ya uzima. Lakini pili, lazima ujifunze kumshukuru Mungu kwa neema yake ya wokovu, kwamba Mungu ametusamehe uovu, makosa na dhambi. Kwa nini tusimshukuru Mungu kwa neema hii ya wokovu, mpendwa? Lazima tumshukuru Mungu. Kwa hiyo nilitaka kukuambia hili kwamba Mungu wetu ni Mungu wa neema yote. Lakini leo ninataka nitambulishe kwako neema ya Mungu nyingine ambayo siku yetu ya tano ya mfululizo wa maombi yetu haya ukaijue na uweze kuona namna wakati mwingine hata namna ya kujua kuomba kwa habari ya hiyo neema. Na neema hii ni neema ya Mungu ya miujiza. Neema ya Mungu ya miujiza. Neema ya Mungu ya miujiza. Kwenye Wagalatia 3 mstari ule wa 5, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi: basi yeye awapaye roho na kufanya miujiza kati yenu. Yaani Biblia inaweka wazi kwamba Mungu amemwachilia Roho Mtakatifu kati yetu, ndani yetu, juu yetu na katikati ya makundi yetu, makundi ya maombi, makundi ya uinjilisti, kanisa la mtaa, kanisa la nyumbani. Mungu amemwachilia Roho wake Mtakatifu, na huyu Roho anafanya miujiza. Ninataka nimtambulishe Mungu kwako mpendwa kama Mungu anayetenda ishara, miujiza na maajabu. Ninataka uelewe hili mpendwa. Usipolielewa maisha yako yanaweza yakawa tofauti sana. Maana kuna watu wengine wanafikiri kwamba Mungu hafanyi miujiza leo. Naweza nikakudhihirishia mpendwa, Mungu anafanya miujiza kuliko hata nyakati zozote zile. Kwa sababu Mungu ni Mungu mkuu, Mungu anayetenda ishara, miujiza na maajabu. Kuna mazingira mengi sana anadhihirisha ishara, miujiza na maajabu kwenye maisha yetu kwa namna nyingi sana. Tunaita hii ni miujiza kwa sababu Biblia imeonyesha namna ambavyo Mungu alifanya katika namna ambayo mwanadamu asingeweza kufanya. Na kuna mifano mingi tu ambayo tunaweza tukaielezea kwa habari ya miujiza ya Mungu. Kuna namna nyingi sana tunaweza tukaielezea, na nadhani hautoshi muda kuweza kuelezea haya. Mtumishi wa Mungu, Mtume na Nabii Yohana alijaribu kuelezea miujiza ya Yesu. Alijaribu kuelezea katika kile kitabu cha Yohana sura 21 mstari wa 20. Okay, nianzie sura 20 mstari wa 30. Anaandika Yohana anasema, basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Yohana huyu anaandika hivyo. Anasema haikuwezekana kuandika ishara na miujiza na maajabu ambayo Yesu aliyafanya. Kwenye sura 21 aliandika kwa lugha nyingine. Akasema hivi, kuanzia mstari wa 24 anasema, huyu ndiye yule mwanafunzi ayashuhudiaye haya na aliyeyaandika haya, nasi twajua ya kuwa ushuhuda wake ni kweli. Pia kuna na mambo mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja, nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, ni vizuri ukaelewa ufahamu huu kwamba Biblia hii tuliyo nayo, hasa kwa habari ya miujiza, maajabu na ishara ambazo Kristo alifanya wakati wa huduma yake hapa duniani, yaliyoandikwa humu ni madogo mno. Yaani ni kama tone la maji unaenda kulimwaga kwenye bahari ya Hindi. Ni kidogo mno yaliyoandikwa kwa mujibu wa mtumishi wa Mungu mtume na nabii Yohana. Anasema kama yangeandikwa, sio tu kwamba yangeorodheshwa kwenye ardhi ya Mtwara kwamba isingetosha, ardhi ya Lindi isingetosha, ardhi ya Tanzania isingetosha. Anasema ulimwengu mzima, matendo makuu ambayo Yesu aliyafanya singeweza kutosha kuandikwa, kitabu chake kisingeweza kutosheleza. Na aliacha hivi Mungu kwa makusudi kabisa, ili sisi kizazi cha leo cha Agano Jipya tutosheleze miujiza mingine ili iweze kushuhudiwa na wanadamu. Ndio maana Yesu hata leo tunapohubiri anaendelea kutenda miujiza, ili miujiza hiyo isuplementi yale ambayo hayakuonekana, hayakuandikwa kwenye Biblia. Ndio maana hata leo Yesu anaponya. Anaponya kama ni kwa habari ya uponyaji, anaponya magonjwa ambayo hata kwenye Biblia hayakurekodiwa wakati huo, ili Mungu akaweze kujulikana ya kwamba Yesu anaishi ndani ya kanisa, Yesu anatenda kazi katika kanisa lake, ya kwamba Yesu yu hai, uweze kujua kwa sababu Yesu anakaa ndani ya kanisa lake, yeye ndiye kichwa cha kanisa. Nataka uelewe ufahamu huu, mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu. Na mimi nataka nikupe tu mifano baadhi michache tu. Nataka nikupe mifano michache tu ambayo unaweza ukaiona kwenye Biblia. Na mimi ninataka nikuonyeshe hii miujiza, nikuonyeshe hizi ishara, nikuonyeshe haya maajabu, ili uweze kuelewa kwamba Mungu wetu tunayemtumikia kwa mwana wake mpendwa Yesu Kristo ni Mungu ambaye anatenda ishara, miujiza na maajabu. Ni Mungu ambaye anatenda mambo ambayo akili ya kawaida ya kibinadamu haiwezi kufanya, wala sayansi ya kidunia haiwezi kufanya. Kwa hiyo ninataka uelewe hili, lakini pia ikuwekee imani ya kwamba Mungu anaweza akafanya pia hata kwako, ya kwamba Mungu anaweza akafanya pia hata kwenye kundi lenu la maombi, ya kwamba Mungu anaweza akafanya pia hata kwenye kanisa lenu la nyumbani. Mmekuwa mkikaa nyumbani mkimwomba Mungu, yamkini kila siku usiku, yamkini kila siku asubuhi. Ninataka nikueleze hii miujiza uamini ya kwamba kumbe Mungu anaweza akafanya hata pia kwenu. Mtumishi wa Mungu mmoja alinishuhudia mahali fulani Dar es Salaam miaka kadhaa iliyopita kwamba mtoto wake wa mwisho alizaliwa akiwa na shida ya athma. Mimi sio mtaalamu wa biolojia, sio mtaalamu wa tiba, lakini anasema aliambiwa na madaktari kwamba haiponi.
Aliambiwa haiponi, lakini anasema wakachukua hatua ya kiimani. Anasema kwamba wao walikuwa wanamwamini Mungu kwamba anaweza akaponya. Kijana mtoto yule akiwa na miaka 2 wakaanza kumwombea. Wakawa na utaratibu wa kuwa wanaomba kila siku nyumbani usiku, wakawa wanaomba. Anasema wakashangaa, wakawa wanatiwa moyo katika namna isiyo ya kawaida, wakawa wanatiwa moyo, wanaweka mikono juu ya yule mtoto, wanamwombea, wanakemea kwa habari ya ile roho ya athma ambayo ilikuwa imemwathiri yule mtoto, wakawa wanamwombea. Anasema baada ya miaka 3 yule mtoto aliponywa, na hivi ninavyoongea yule mtoto ana miaka karibu 12, ile shida haijawahi kumrudia tena. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, ninataka nikutie moyo. Inawezekana mmekuwa mkiomba ndani ya nyumba yenu, inawezekana mmekuwa mkiomba kwenye ndoa yenu, inawezekana mmekuwa mkiomba kwenye kundi lenu la maombi. Niwatie moyo katika jina la Yesu. Mungu atendaye ishara, miujiza na maajabu bado anatenda kazi hata leo. Nikutie moyo mtumishi wa Mungu. Inawezekana umekuwa ukimtumikia Mungu, wakati mwingine unaona hata kanisa lako ni dogo, unaona hata kanisa lako halikui, lakini ninataka nitabiri juu ya huduma yako. Mungu mwaminifu anaenda kuikuza huduma yako kama utakuwa na utayari wa kumtafuta huyu Mungu anayetenda ishara, miujiza na maajabu. Anaweza akaikuza huduma yako, anaweza akafanya ishara, miujiza na maajabu, na watu wakaja kumtafuta huyo Yesu ambaye amekuwa akifanya ishara, miujiza na maajabu kupitia kwenye huduma yako. Kwa hiyo kuna ishara nyingi, kuna ishara nyingi, kuna miujiza mingi, kuna uponyaji mwingi ambao tunaweza tukauona katika Biblia. Kuumbwa kwa dunia hii kuliumbwa kwa ishara, miujiza na maajabu. Ilikuwa ni miujiza ya kipekee kabisa. Ilikuwa ni miujiza ya kipekee kabisa. Mungu akanena neno, mbingu ikaumbwa. Mungu akanena neno, kitu kikaumbwa. Mungu akanena neno, bahari ikaumbwa. Mungu akanena neno, kila kitu kikakaa kama kilivyo hivi tunavyokiona leo. Mungu alinena, alitumia, alifanya kwa miujiza, akafanya, akaumba hii mbingu. Huyu Mungu ambaye aliumba mbingu hii na dunia kwa miujiza hawezi akashindwa kufanya muujiza juu yako mpendwa mwana wa Mungu unayepita kwenye jambo lolote lile. Ndio maana ukimwamini Mungu huyu ambaye anatenda miujiza, ninataka tuombe kwa ajili yako pia, Bwana akatende muujiza Ijumaa ya leo juu ya maisha yako. Mungu anaweza akatenda miujiza mpendwa, anaweza akatenda, maana Mungu ni Mungu wa ishara, miujiza na maajabu. Moja ya muujiza ambao ningetamani kusema kwako mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu leo kwenye siku yetu ya 5 ya mfululizo wa maombi yetu haya maalumu ya neema ya kumaliza mwezi wa 4 na kuanza mwezi wa 5, ni habari ya muujiza wa kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo alivyokuwa amekufa pale msalabani na akawa amezikwa kwenye lile kaburi, baada ya siku 2, siku ya 3 Bwana Yesu akafufuka. Mungu akamfufua mwana wake mpendwa ambaye alikuwa ametabiri kwa habari ya kufa kwake, kwa habari ya mateso, kwa habari ya kufa na kwa habari ya kufufuka kwake. Ile nguvu ya ufufuo, Biblia inasema ya kwamba hiyo nguvu hiyo hiyo ya ufufuo iko pia ndani mwetu, iko ndani mwetu mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu. Hiyo nguvu ya ufufuo ipo ndani yetu. Soma kwenye kile kitabu cha Warumi sura 8 mstari ule wa 10 na wa 11. Anasema hivi: na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, huyu Roho Mtakatifu huyu ambaye yuko ndani yetu, huyu ndiye aliyemfufua Kristo Yesu kutoka katika wafu. Mungu aliruhusu Roho wake Mtakatifu kumfufua ule mwili wa Kristo uliokuwa pale kaburini, akamfufua. Huyo Roho huyo huyo ndiye anayekaa ndani yetu, ndiye anayekaa ndani yetu mpendwa, ndiye anayekaa ndani yetu. Kwa muujiza huu katika historia ya dunia hii, mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, ninataka uelewe jambo hili. Ukiacha wale watu ambao Mungu aliachilia miujiza ya kipekee kabisa wakafa na kufufuka, Yesu anaingia kwenye historia ya kipekee kabisa ya kukubali kufa pale msalabani na akazikwa, na siku ya tatu akaweza kufufuka katika wafu.
Hii ni historia ambayo ni ya kipekee kabisa. Ulikuwa ni muujiza wa kipekee ambao Mungu aliufanya. Kama Mungu aliweza kumfufua Kristo, Mungu anashindwaje kufufua kitu chochote ambacho kimekufa ndani yako? Mungu anashindwaje kufufua biashara yako iliyokufa? Mungu anashindwaje kufufua upendo ambao ndani yako umepungua? Mungu anashindwaje kufufua kitu ambacho kimekufa kwenye maisha yako? Kwa hakika Mungu anaweza akafufua. Oh, huyu Mungu ametenda miujiza mingi sana katika maisha ya historia ya kibibilia. Unaweza ukasoma, na mimi nikutie changamoto mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu. Hatuhitaji kukaa tunazungumza stori za miujiza kwenye Biblia halafu tusiwe na uzoefu na hiyo miujiza kwenye maisha yetu. Haitatusaidia kitu chochote. Ni muhimu sana tukawa na uzoefu wa miujiza ya Mungu kwenye Biblia, iwe kwenye maisha yetu ya kila siku. Na Mungu kwa hakika anafanya, na Bwana anaweza akaendelea kufanya, na Mungu anaweza akaendelea kufanya kwa ukubwa usiokuwa wa kawaida, kama tutamwamini, kama tutamtumaini Mungu, kama tutaweka imani yetu kwake, Mungu anaweza akafanya. Na hili ni ombi langu mpendwa, unaweza ukaungana pamoja nami siku nzuri ya Ijumaa ya leo, tukaendelea kuomba ishara, miujiza na maajabu. Maana tunaweza kwa hakika, tunaweza tukamwambia Mungu, tenda miujiza kwa habari ya biashara yangu. Fanya miujiza Mungu, fufua biashara yangu ambayo imekufa, fufua tumaini katika kukuamini we Bwana, fufua upendo kwenye maisha yangu. Tunaweza tukamwambia Mungu akafanya miujiza isiyokuwa ya kawaida kwenye maisha yetu. Kama unaamini katika miujiza, unaweza ukaungana pamoja nami siku nzuri ya tano ya mfululizo wa maombi yetu haya. Unaweza ukaungana pamoja nami kuomba muujiza, kuomba miujiza. Ni miujiza gani unatamani Mungu akafanye? Huyu Mungu ambaye alikuwa anafanya miujiza, alilisha watu zaidi ya 5,000, alilisha watu zaidi ya 5,000. Mungu alipokuwa anamtumia mwana wake mpendwa Yesu Kristo, walivyokuwa na visamaki tu sijui tu viwili na mikate mingapi, akaweza kulisha watu zaidi ya 5,000. Oh, huyu Mungu aliweza kuwaponya watu ambao walikuwa wamepoza. Atashindwaje kukuponya wewe ndugu? Aliponya watu ambao walikuwa wamepoza, walikuwa wamepoza miaka nenda rudi. Oh, atashindwaje kukuponya wewe? Mungu aliyezuia dhoruba ndani ya bahari, atashindwaje kuzuia dhoruba ambayo imekukuta kwenye kazi yako, kwenye biashara yako? Kwa hakika Mungu hawezi akashindwa kuweza kukuponya. Hawezi mpendwa mwana Mungu. Mungu wetu hawezi akashindwa kukuponya katika mazingira yoyote yale. Mungu anaweza. Ninataka umwamini huyu Mungu wa miujiza. Mimi sifahamu Ijumaa ya leo unataka Mungu akutendee muujiza gani? Sifahamu Mungu anataka akutendee muujiza gani. Ninataka nikupe sekunde kadhaa umtafakari huyu Mungu ambaye amekuwa akitenda miujiza tangu enzi na enzi. Huyu Mungu ambaye aliweza kufufua wafu. Huyu Mungu ambaye aliweza kumponya mama mkwe wake na Petro. Huyu Mungu ambaye aliweza kuwaponya vipofu, kuwaponya watu ambao walikuwa hawezi kuzungumza, kuwaponya watu ambao walikuwa hawezi kusikia, aliweza kuwaponya watu ambao walikuwa ni walemavu. Huyu Mungu huyu hawezi akashindwa kufanya kwa ajili yako. Ninataka umtafakari huyu Mungu, na ninataka ujaribu kufikiri ni muujiza gani unatamani Mungu akatende juu yako. Ni muujiza gani mpendwa? Tunapomaliza mwezi huu wa 4 na tunapoenda kuanza mwezi wa 5, unataka Mungu atende muujiza gani juu yako katika mwezi wa 5? Muujiza gani Mungu unataka akakutendee? Ninataka kwenda kuomba kwa ajili yako mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu. Muujiza gani unaotaka kwa Bwana katika mwezi wa 5? Ninataka nikamwambie Mungu, unapoenda kutembea katika mwezi wa 5 kumtumikia Mungu, Mungu akatende muujiza kwa ajili yako. Na kabla sijaomba kwa ajili ya ombi hili, ninataka kuomba kwa ajili ya mtu mmoja ambaye anatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu, kabla sijaenda kuomba kwa ajili ya miujiza kwa ajili yako Mungu akafanya katika mwezi wa 5, ninataka niombe kwa ajili yako wewe ambaye unataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hebu sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako Bwana. Ninaomba unihurumie. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu. Ameweka mkono wako kifuani, wewe ambaye unaamini Kwamba huyu Yesu bado anatenda miujiza hata leo. Au unataka Mungu akutendee muujiza wote? Weka mkono wako kifuani. Ninaenda kuomba Mungu akatende muujiza. Baba, katika jina la Yesu, sawasawa na neno lako, kama uishivyo Jehova Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa sababu ya kijana huyu wa kike, ninakushukuru kwa sababu ya kijana huyu wa kiume. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya baba na mama huyu. Mungu wangu uliye hai, ninakushukuru kwa sababu ya mtumishi wako huyu wa Mungu. Angalia Baba, watoto wako hawa wametamani kuona muujiza katika mwezi wa 5. Yuko mtu mwingine Ijumaa leo anatamani kuona muujiza wako, e Mungu. Kuna mtu anataka kuona muujiza wako Mungu ukimponya Bwana asubuhi ya leo. Anatamani kuona uponyaji huu Mungu wangu. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninaomba umponye mtoto wako huyu. Baba, ninaomba umponye Bwana katika ugonjwa huu. Haijalishi ugonjwa huu umemlaza kwenye kitanda chake kwa miaka mingapi, haijalishi ugonjwa huu umemlaza kwenye kitanda chake miezi mingapi, lakini Mungu wangu ninakuomba katika jina la Yesu, ninaomba umponye, umponye, umponye Baba katika jina la Yesu. Ponya Mungu ugonjwa huu, ponya Mungu wangu ninayekutumikia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini yuko mtu Bwana anatamani mwezi wa 5 ukamfanyie muujiza kwenye biashara yake. Biashara yake Mungu imeharibika, amefilisika Mungu, anatamani Mungu kuimarisha tena, anatamani kuona muujiza wa fedha, anatamani kuona muujiza wa biashara ikiinuka, anatamani kuona muujiza wa kazi ikipatikana, anatamani kuona muujiza Mungu kwenye mifugo yake, kama ambavyo Mungu ulifanya muujiza juu ya mifugo ya mtumishi wako Yakobo ukaizalisha kwa wingi, ndivyo ambavyo mtoto wako huyu pia anatamani kuona muujiza kwenye mifugo yake katika mwezi wa 5. Ninaomba ikawe sawa sawa na neno lako. Yuko mtoto wako ambaye anatamani kuona Mungu muujiza kwenye ndoa yake Bwana, ninamwombea neema mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Wako mabinti ambao wanatamani kuolewa wakaone muujiza huu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba neema yako ukafanye sawa sawa na utukufu wako Mungu mwaminifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wako watu ambao wanatamani mwezi wa 5 wakaone Mungu muujiza wakiwa na nguvu katika kukutumikia wewe, wakaone Mungu miujiza ikitendeka katika huduma zao. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, ishara, miujiza na maajabu zikadhihirike kwenye huduma ya mtumishi wako huyu, zikadhihirike kwenye kundi hili la maombi, zikadhihirike Mungu kwenye kanisa hili la nyumbani, ikadhihirike Mungu kwenye kanisa hili la mtaa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba miujiza kama ambavyo umekuwa ukitenda ishara, miujiza na maajabu kwenye maeneo yetu ya Lindi na Mtwara, kwenye taifa letu, kwenye maisha yetu ya kila siku. Tenda Mungu muujiza tena katika mwezi wa 5, na ikajulikana ya kwamba Mungu uko hai katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, Mungu wangu aliye hai akubariki wewe ambaye umekuwa ukiambatana pamoja nasi. Leo ni siku yetu ya 5 ya mfululizo wa maombi yetu haya kufunga kwa masaa 12 tu kuanzia asubuhi saa 12 mpaka jioni. Jiunge pamoja nasi, hujachelewa. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida yote, Shagihilu wa Shagihilu. Kama una jambo la kunishirikisha, namba zangu ni 0758 443873. Narudia, hii ni namba yangu ambayo unaweza ukanipigia tukaomba kwa ajili yako, ukanishirikisha. Lakini kama kuna muujiza Mungu amefanya kupitia maombi haya, tushirikishe pia, tukamtukuze Mungu pamoja nawe. Na ninawashukuru sana wote ambao wamekuwa wakinishirikisha shuhuda mbalimbali. Tunapotoa shuhuda tunamtukuza Mungu na tunamwaibisha shetani. Namba yangu ni 0758 443873. Mungu aliye hai akubariki.